Farijika sana kuona uwekezaji huu mkubwa kabisa kabisa unaweza kuhifadhi mafuta lita 200.
Bora ukae kwa mbali kidogo ili generator usilisikie.
Tupige makofi kwa GBP. Hongera sana. Huu ni uwekezaji mkubwa zaidi ya uwekezaji wa Dar es Salaam kwa kampuni moja. Tumpigie makofi tena GBP. Nimefanya ziara ya Dar es Salaam, kila kampuni kama amejitahidi sana ni lita 100,000, milioni 80, milioni 80. Leo hii unakuta milioni 200. Hii ni hatua kubwa sana. Lazima tujivunie na kuruhusu sekta binafsi kuwekeza kwenye idara mbalimbali. Tujipigie makofi wenyewe. Lakini huu ni mkakati wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na rais wetu ambaye kufika hapa fanya ziara mwaka 2001, mwaka 21 na kuona uwekezaji huu. Kumbe pia na rais wa awamu ya tano alishafika. Mimi nakuja hapa leo kuja kusikia tu kama je, maendeleo yanaendelea vizuri na moto hii tuanze kufika. Marais wetu wa awamu ya tano wameshakuja hapa, maelekezo waliotoa, pongezi walizozitoa uwekezaji, paacha hapa pakawa kimya kama palivyo. Wakati serikali inaboresha bandari, na nimetoka bandarini, inaongeza uwezo wa kusimamisha meli zitakazokuwa zinashusha mizigo mbalimbali ikiwemo na mafuta. Tena uwekezaji huu ni uwekezaji tofauti na wale wawekezaji wengine. Huyu anapokea mafuta moja kwa moja kutoka bandarini, yanasukumwa na kuingia kwenye matenki hapa. Hii ni hongera nyingine, hongera sana GBP. Tutahakikisha uwekezaji huu unaleta faida kwa mwekezaji, unaleta unafuu kwa wafanyabiashara wa ndani ya nchi, lakini pia unaongeza mzunguko wa kiuchumi ndani ya mkoa wa Tanga, unapanua fursa za ajira kwa wanajiji la Tanga na huduma nyingine mbalimbali ambazo zitakuwa zinapatikana kupitia hili. Pamoja na pongezi zinazozitoa kwa uwekezaji huu mkubwa na faraja ya kuona kuwa yuko Mtanzania amewekeza hapa kwa kiwango hiki, sisi serikali, mwekezaji huyu anaunga mkono jitihada zinazofanywa na kiongozi wetu wa nchi na maelekezo anayotoa, faraja anayoitoa kwa wawekezaji wa Tanzania wa nje kwa ajili ya kutoa huduma kwa karibu na watu wanufaike. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanga, mbali ya kuwa haya ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, wewe mwenyewe mwenyekiti mkoa wa Tanga, uwekezaji huu uko kwenye mkoa wako. Nataka nikuhakikishie uwekezaji huu alizozitaja hatutavumilia tuone, na sasa nitakapotoa maelekezo hapa iwe ndio apate kunufaika, Wanatanga mnufaike, lakini mikoa ya kaskazini sasa gharama kubwa ya uendeshaji ufuataji mafuta Dar es Salaam huyu imeisha, na baada yake waje kufuata hapa. Tunatambua kwa kipindi kirefu wauzaji wa mafuta wa mikoa ya Kilimanjaro, kwanza Tanga yenyewe, Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Mara kwa upande wa Serengeti, wanapenda sana kwenda Dar es Salaam. Inaweza kuwa kwa mazoea, lakini pia labda kwa huduma. Nataka niwaambie hayo yote wanayofuata huko, kwanza upatikanaji wa mafuta kwa urahisi ni Tanga, lakini upatikanaji wa mafuta kwa haraka kwa sababu ya teknolojia yake ni Tanga, lakini uhakika wa kwamba mafuta yapo Huwezi kupata mashaka na wala usipige simu, wewe leta gari yako kuja kubeba mafuta, yapo Tanga. Na hii inafanywa na kampuni yetu ya GBP. Kwa hiyo basi, Wizara ya Nishati na Madini, Wizara ya Nishati ambayo pia yenyewe ina kitengo cha uuzaji wa mafuta, kupitia maelekezo haya waimarishe maelekezo haya kwa wale wote wanaopata huduma mikoa hii kufuata mafuta mkoani Tanga kwa sababu ya faida kubwa ambazo watazipata.
Terminal hii ilianza mwaka 2002. Wakati huo tulikuwa na storage capacity ya lita milioni 25 na tulikuwa tukipokea meli ndogo ndogo zisizozidi tani 6,000. Baada ya hapo tumekwenda mwaka 2015, serikali iliunda task force ikiunganisha Wizara ya Nishati, EWURA, PBPA, TRA, Weight and Measure, karibu mamlaka zote zinazohusika na mafuta pamoja na stakeholder wa mafuta. Task force ilifanya kazi ikapeleka serikalini, serikali ikapeleka bungeni, ikapitisha Tanga iwe ni sehemu ya pili ya upokeaji wa mafuta. Mwaka 2015 tulipokea meli ya kwanza kupitia PBPA mwezi wa 9. Siku hiyo mgeni rasmi alikuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mohamed Ali Bilali. Mama Samia wakati huo akiwa waziri wa Muungano alihudhuria kwenye upokeaji wa meli hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kuona serikali imepanga, sisi tumefanya uwekezaji sambamba na mipango ya serikali. Kwa sasa hivi tuna storage ya lita milioni 200. Tumeboresha sehemu ya kupokelea mafuta, tunapokea mpaka meli ya tani 70,000. Tunapokea product mbili kwa wakati mmoja. Tunapokea meli ya tani 40,000 kati ya masaa 36 mpaka 44. Kwa hiyo tumeondoa kabisa demurrage ambazo tulikuwa tunalipa pesa za kigeni makampuni ya nje.